Mkesha huo
That overnight
ni Ijumaa.
will be on Friday.
Hivi ninavyoongea,
As I'm speaking,
ukiangalia kwenye viwanja,
if you look at the grounds,
watu wanaangalia uwanja, tunafanyia uwanja wa nje,
we are doing it on the outside ground, outside the wall.
nje ya ukuta huu. Utaona tayari majukwaa yameanza kutengenezwa.
You'll see the stages have already been prepared.
Sema amen.
Say amen.
Hilo ni jukwaa letu ambalo tayari tulishalinunua
That is our stage that we've already prepared in the new sound that have come.
katika vyombo vipya vilivyokuja, na ndio linainuliwa sasa.
And right now is lifted.
Hapo lilipo hilo tenti linapandishwa juu.
Where it is, that tent will be taken up.
Upande huu kutakuwa na spika nyingi sana, bado litaendelea.
This side will have many speakers. It will continue.
Nyuma yangu kutakuwa na TV kutoka mwanzo mpaka mwisho, juu mpaka chini.
Behind me, there'll be a TV from the
Na upande wa kushoto na kulia kutakuwa na TV kubwa
end to end. And left and right, there'll be a big TVs,
ambazo ni ndefu kuliko mimi.
which they are tall more than I.
Sema amen.
Say amen.
Mara kadhaa, upande ule na upande huu.
About several times, this side and that side.
Kwa usiponiona upande ule utaniona hapo katikati nyuma yangu.
So if you won't see me here, you'll see me behind me.
Usiponiona hapo utaniona upande wa kushoto.
If you won't see me here, you'll see me on the left.
Hata ukikaa kule Kawe kwenye magari utaniona.
Even when you be at Kawe on bus stop, you'll see me.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. Stop claps.
Vile vile uwanja wote utajaa taa.
Also, the whole ground will be filled with lights.
Taa. Kuanzia leo ndio vitu vinaanza kufungwa.
From today, things will begin to be placed, the speakers and lights.
Speaker na mataa. Na kesho, kesho kutwa, Jumatano vyote vinajaribiwa.
And tomorrow, and the day after tomorrow. And on Wednesday, we'll be testing all the sounds.
Sema amen.
Say amen.
Na vile vile, hebu sema vile vile.
And also, say also, also,
Sema tena. Ninajaribu kuangalia
I'm trying to see, to help people,
kuwasaidia watu, maana kuna maji ya siku 21.
because there are waters of 21 day.
Sema amen. Ndani ya wiki hii uwe makini sana.
In this week, be very careful.
Sikiliza kila kipindi, kila Komboa Familia.
Listen to every program and every deliver family.
Nitatoa maelekezo.
I'll be instructing.
Kuna vitu vya kiroho vitachukuliwa hata kabla ya mkesha, ili kupunguza msongamano.
There are things which are spiritual will be taken before the overnight, so that you may reduce.
Sawa sawa.
Okay.
Lakini nitatoa maelekezo kwenye TV.
But I'll give instruction on TV.
Wewe uwe makini kufuatilia operation wiki hii.
Just be careful to follow operation this every operation.
Kila operation nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Nikitoa elekezo, wahi mapema kufanya.
If I give you instruction, rush early to do it.